Siasa ni nini? Mimi sipo kwenye siasa, sijawahi kufanya siasa, ila niko very interested na siasa kwa sababu siasa inasimamia, inatengeneza maisha yetu ya kila siku. Umesikia huu msemo mwingi kwamba siasa ni mbaya, siasa ni chafu, siasa sio nzuri. Na huu mtazamo umekuwa very embedded in our hearts kwamba watu wanaogopa hata kuwaza au kusema kuhusu siasa. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kwamba hii ni mbaya, hii ni chafu, haitusaidii chochote, haijawahi kutusaidia chochote. Lakini umeshawahi kujiuliza kwamba labda tatizo sio siasa, lakini tatizo ni wanasiasa? Umeshawahi kujiuliza kwamba tatizo labda Afrika linalotusumbua sio siasa itself, lakini ni wale ambao wana represent. Unaweza ukawa mwanasiasa na usiwe kiongozi. Sio kila kiongozi ni mwanasiasa. Hivi ni vitu viwili tofauti, lakini siasa ina influence kila kitu, na siasa ndio inayotupa viongozi. Sio, unanielewa? Lakini kwa nini nafika hatua tunasema siasa ni mbaya na ni chafu? Sasa hii ipo ndani ya mioyo ya watu wengi hadi wanaogopa, hawatamani kujihusisha na hicho, kwa sababu wale wanaowakilisha katika bara letu la Afrika, tena sio Afrika, duniani kote, wana represent vibaya. Sasa siasa ni mchakato na utendaji wa kufanya maamuzi yanayohusu kundi la watu, hasa ndani ya nchi, serikali au jamii. Haya maamuzi hayahusu kitu chochote kingine, yanahusu kundi la watu. Wanaweza kawa ni watu wachache, inaweza ikawa ni jamii, inaweza ikawa ni nchi, inaweza ikawa hata ni bara. Hiyo ndiyo siasa. Lakini siasa inahusisha mamlaka. Nimesema siasa ndiyo inayotupatia viongozi. Kwa hiyo kupitia siasa unapata kiongozi, na unapozungumza kuhusu uongozi unazungumza kuhusu mamlaka, unazungumza kuhusu power, nguvu, mamlaka, husisha mamlaka, husisha uongozi, inahusisha utawala, inahusisha sheria na mgawanyo wa rasilimali. Hiyo ni siasa. Kwa mtu anayesema kwamba mimi sitaki kusikia kuhusu siasa, manake hautaki kujihusisha na mamlaka na uongozi na utawala na sheria na mgawanyo wa rasilimali. Hiyo ni siasa. Kwa ukiangalia hapa mgawanyo wa rasilimali ni kila kitu ambacho tunavyo katika bara letu la Afrika. Kwa ukitoa siasa hatuna hivi vitu. Ni very important. Siasa ni kitu muhimu sana. Siasa ni namna ya watu wanavyojipanga, wanavyowachagua viongozi na kuamua jinsi jamii inavyopaswa kuendeshwa. Sio, unanielewa? Mpaka namaliza hii, ufahamu wako utakuwa umefunguka sana na kuwaza kwamba kumbe siasa ndivyo ilivyo. Sasa hiyo ni siasa, lakini tuangalie mwanasiasa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ni very simple, siasa na mwanasiasa. Mwanasiasa ni yule mtu ambaye ana practice siasa hasa katika kuongoza nchi au jamii. Wanasiasa wanaweza kushika nyadhifa za umma, kugombea uchaguzi, kutunga sheria, kuunda sera za umma na kuwakilisha maslahi ya wananchi. Hiyo ndio nilikuwa naisubiria.